Wakati Denmark ikilalamikia Umoja wa Ulaya EU pamoja na NATO juu ya kisiwa chake cha Greenland ambacho Rais wa Marekani Bwana Trump ameapa kukitoa kwa kutumia nguvu au kwa kutumia fedha, wakati huu NATO inakubaliana na kile alichokieleza Rais wa Marekani Bwana Trump kwamba ni halali kukichukua kisiwa hicho cha Greenland. NATO inakubaliana na wasiwasi wa Rais Trump kuhusu Greenland na inajadili kuongeza uwepo wake wa kijeshi katika eneo la Arctic ili kukabiliana na Urusi pamoja na China. Na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Ujerumani DPA ambalo limeeleza. Greenland ni eneo linalojitawala la Denmark, nchi mwanachama wa NATO, lakini Trump amekuwa akisema mara kwa mara Marekani inahitaji kulidhibiti moja kwa moja kama suala la usalama wa taifa. Hata hivyo, Bwana Trump anaamini kwamba kulichukua eneo la Greenland kutasaidia katika masuala ya kuilinda Marekani na hata baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya, na hivyo kwa kutumia nguvu ama kwa kutumia fedha ameiambia Denmark kwamba anahitaji eneo hilo. Hata hivyo, Denmark imekuwa ikilalama na kuomba msaada kwa NATO lakini pia na kwa Umoja wa Ulaya, lakini wakati huu ni kama vile inaangukia pua, kwani NATO yenyewe inaunga mkono juu ya Marekani kukitoa kisiwa hicho cha Greenland. Majadiliano yasiyokuwa rasmi yanaendelea katika NATO kuandaa pendekezo la Trump linalohusisha kupelekwa kwa askari katika eneo hilo la Arctic, vyanzo ambavyo havikutajwa viliambia DPA siku ya Ijumaa. Lengo ni kupunguza mvutano kati ya Marekani na Denmark kuhusu Greenland kwa kushughulikia wasiwasi wa Washington, waliongeza. Wasiwasi wa usalama wa Trump kuhusu shughuli za Urusi na China katika eneo la Arctic unaonekana kuwa halali katika NATO kulingana na DPA. Raia katika NATO wanazidi kuiona Marekani kuwa ni tishio zaidi, lakini mamlaka ama viongozi wa NATO wanaona kwamba Marekani iko sahihi juu ya eneo hilo. Hata hivyo, katika kura ya maoni ambayo ilielezwa kwa wanachama wa NATO, inaonekana kwamba bado wana wasiwasi mkubwa juu ya utawala mpya wa rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba atachukua maeneo mengi katika Umoja wa Ulaya na hata katika baadhi ya mataifa ya NATO. Kabla ya kuapishwa kwake, Trump alikuwa na mazungumzo ya simu kuhusu kisiwa hicho na Waziri Mkuu wa Denmark Frederiksen, ambayo vyombo vya habari vingi vilielezea kama ya kutisha, ambapo yaliwaacha wa Denmark wakiwa wamechanganyikiwa kabisa. Na hii ni baada ya kuelezwa kwa Bwana Frederiksen kwamba kama anahitaji angechukua fedha kwa ajili ya Marekani kununua kisiwa hicho, lakini kama hahitaji basi Marekani itatumia nguvu zake zote za kijeshi kwa ajili ya kutoa kisiwa hicho. Kura ya maoni ya hivi majuzi ilionyesha kuwa karibu nusu ya watu wa Denmark wanaona Marekani ni kama ni tishio kwa nchi yao. Asilimia 78 wanapinga kuuza Greenland na asilimia 72 wanaamini wakazi wa kisiwa cha Arctic wanapaswa kuamua hatima yao wao wenyewe. Kura ya maoni tofauti huko Greenland ilionyesha kuwa ni asilimia 6 tu ya wenyeji wanataka kujiunga na Marekani, huku asilimia 85 wakipinga. Suala la Greenland ni dhaifu haswa kwa NATO. Chombo cha Ujerumani kilibaini kama kuwa na mshirika mmoja anayetishia kuchukua eneo la mwingine ni hatari na kuharibu uaminifu wa kambi hiyo. Unaweza ukasema kwamba wakati huu katika NATO kuna mvurugano na ni wakati ambapo mataifa madogo yanakosa kuwa na nguvu ya kuchukua maamuzi juu ya kile kinachoweza kufanywa na mataifa yenye nguvu. Ndicho ambacho kinaikuta Copenhagen dhidi ya Washington. Washington na Copenhagen sasa wanajeshi huko Greenland. Denmark inaendesha kamandi ya Arctic katika mji mkuu wa eneo la Nuuk, wakati Marekani inaendesha kituo cha anga cha Pituffik kinachozingatia ulinzi wa makombora na tahadhari ya mapema na ufuatiliaji wa anga. Wanadiplomasia wa NATO wanaamini kuwa mafanikio ya mpango huo wa Arctic yatategemea ikiwa nia ya Trump kwa Greenland inaendeshwa na wasiwasi wa usalama au rasilimali nyingi za asili ambazo hazijatumiwa chini ya barafu, kulingana na DPA. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein kupitia hapa hapa The World News. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.